Habari mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trendi mtandaoni kuhusu mwanadada mlimbwende kutoka WCB bana Zuchu. Ikumbukwe tarehe 14 Zuchu bana alikuwa na tamasha lake pale Mlimani City siku ya wapendanao. Tamasha hilo bana lilikuwa lina kauli mbiu ya mahaba ndindindi, yani mahaba, yani siku ya wapendanao, yani mahaba yaliyojaa, yani mpaka kupitiliza bana. Baada ya tamasha hilo, tamasha hilo kweli lilifaa na lilikuwa zuri sana. Tamasha hilo bana, watu wengi walijitokeza, lakini bana tamasha hilo inasemekana baada ya tamasha wadau walikuja na kuanza kuzungumza ya kwao kuwa bana Zuchu hakujaza kwenye tamasha hilo, yani tiketi hazikuisha kwenye tamasha hilo. Lakini bana Zuchu naye hajalifumbia macho na kuamua kuja kuambia umma kuwa tiketi ziliisha, na akianza kwa kuwashukuru kuwa naomba nianze kwa kutoa shukrani kwa wote waliohudhuria kwenye tamasha hilo la usiku wa mahaba ndindindi. Niseme kwa dhati, Zuchu bana amezungumza kwa dhati kutoka moyoni kuwa anawashukuru wote mliokuja kupata furaha naye, yani tulioenda kushiriki naye kupata furaha hiyo ya siku ya wapendanao. Napokea positive comment, yani amepokea positive comment ya kuwa show ya jana mimi na kamati nzima ya maandalizi tunashukuru tiketi ziliisha. Basi sasa anawajibu wale waliokuwa wanazungumza kuwa tiketi hazijaisha. Hapa Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram anatujibu kuwa tiketi ziliisha. Tiketi ziliisha bana, tiketi ziliisha wadau, tiketi maandalizi, namshukuru Mungu tiketi ziliisha, meza zilijaa, ukumbi ulifurika, hakika shughuli bila nyie haiwi. Nasema asante kwenu. Alizungumza na kusema asante kwenu wote mliohudhuria na mliokuwa majumbani mkimfuatilia Zuchu bana kupitia mitandao ya kijamii kama Safi Online na wengine wengi kibao ambao walikuwa wako hewani kurusha tamasha hilo bana. Lakini akaendelea kutoa shukrani kwa viongozi waliokuwa wamehudhuria pale, ambaye ni kama Nape Nnauye. Anawashukuru sana viongozi kwa kuacha kazi zenu, kwa kuacha kazi zao bana na kwenda kuhudhuria kufurahi pamoja naye. Anaishukuru tena media na wadau watoa burudani wote, yani wadau wa burudani wote kwa kuwa naye bega kwa bega. Niombe msamaha, akatuomba msamaha. Sasa akaendelea kutuomba msamaha akizungumza, naomba msamaha kwa mashabiki zangu, ndugu zangu wote waliohudhuria pale, kama kutakuwa na usumbufu wowote uliojitokeza, anatuomba msamaha. Akasema bila nyie mimi sio Zuchu, nawapenda sana, asanteni sana. Zuchu bana akamaliza kwa kuzungumza anawapenda sana na asanteni sana. Lakini na wenyewe wadau hawakumwacha mbali, walishusha komenti zao pale. Lakini kuna mdau mmoja anaitwa Isa bana. Isa bana alishusha komenti yake akazungumza kuwa show iligubikwa na kiki, bila hivyo tiketi zisingeisha bana. Show bana iligubikwa na kiki. Ikumbukwe bana ilitangazwa kutakuwa na uvalishwaji wa ndoa, yani kiki zilikuwa nyingi. Lakini bana huyu bana Isa anazungumza kuwa show bana iligubikwa na kiki, bila hivyo tiketi zisingeisha. Lakini bana wakaendelea wao wakampongeza, big up sana Zuchu bana. Lakini mwingine huyu hapa akazungumza watu gani wa kumaliza tiketi dunia hii? Watu gani wa kumaliza tiketi dunia hii? Doto huyu bana, mwongo. Mwongo bana, watu gani wa kumaliza tiketi dunia hii? Kwa hiyo anamaanisha dunia hii ya sasa hamna mtu wa kuweza kumaliza tiketi. Lakini huyu hapa mwingine alisema hongera sana mdogo wangu. Hongera sana mdogo wangu, hata kama hazijaisha utasema. Huyu ni Abubakari Baraka. Abubakari Baraka bana. Huyu Baraka bana. Anazungumza kuwa hongera hata kama hazijaisha utasema zimebaki. Hivi ni kweli bana, kama kitu hakijaisha Unaweza unasema kimeisha. Bana Baraka we, Baraka mchokozi sana Baraka. Mabingwa wanangu. Wanangu wa kiki. Umetisha sana, nyie ndo mabingwa wa kiki. Huyu bana huyu anasema wanangu mabingwa wa kiki, nyie ndo mabingwa wa kiki bana. Hawa bana ndo mabingwa anazungumzia bana, usafini pale ni mabingwa wa kiki. Umetisha sana, lakini mimi nataka kujua pete umevishwa kweli? Mimi sijaona mrembo. Anauliza pete alivishwa kweli? Hakuona bana pete bana, da sijajua. Lakini huyu hapa mwingine anazungumza, mbona watu walikuwa 80 na walioingia bure walikuwa 120, jumla ni 200. Zuchu hebu tuache kidogo. Huyu bana anazungumza kuwa tiketi zilizouzwa ni 80 tu. Alafu walioingia bure, yani wale wa free bana, free walikuwa ni wengi kuliko tiketi zilizonunuliwa 120, jumla ni 200. Zuchu hebu tuache kidogo, na akasema atuache kidogo. Umetisha, lakini mimi nataka kujua. Hii tena imejirudia. Mwingine, pete ulivishwa saa ngapi? Mbona mimi nimekaa mpaka saa 10 usiku sijaona tukio la pete, au ulienda kuvishiwa nyumbani? Ebana, nyie ni wachokozi sana. Malaya tu huyu anamzalilisha mama. Da. Basi ifike mwisho akuwe Zuchu kashakuwa bana. Huyu malaya tu huyu bana, anamzalilisha maza. Basi ifike mwisho ukuwe.